Kwa Simba Sports Club, lakini ukimwangalia Hussein Kazi anakwenda kupozwa na Stephane Aziz Ki kwamba kazini kwako kulikuwa na kazi. This is football, ndio aliyesababisha penalty.
Yes, na anamwambia sio wewe bali ni ubora wangu ndio uliokufanya hivyo. Kwa hiyo tulia kijana. Aziz Ki Stefan alitumia sanaa ya ubora wake katika eneo la mwisho, alimpa miguu yake mpinzani ambaye ni Hussein Kazi. Sasa hivi anamliwaza Hussein Kazi baada ya kucheza mpira ambao umewekwa pembeni, akaamua kucheza mguu wa mpinzani. Mara ya mwisho kwenye wastani wa miaka 10 kwa timu moja kushinda mchezo nyumbani na ugenini ilikuwa 2015-16 ambapo Yanga ugenini alishinda mabao 2-0, bao la Amisi Tambwe na Malimi Busungu. Lakini mchezo wa pili ambao Yanga alikuwa nyumbani alishinda mabao 2-0, bao la Donald Ngoma na Hamisi Jocelyn Tambwe. Mambo yalienda hivyo, imejirudia tena leo ndani ya kipindi cha miaka 10, mara ya pili Young Africans anamfunga Simba nyumbani, anamfunga Simba ugenini.